Owen Flowkiller. Ni aje? Hatujapatisha mic mzee wangu. Ngoja.
Wewe sio kumfanyia hivi.
Hapo vipi? Unyade?
Yeah, shokari.
Unasikika hapo eh?
Shokamba.
Mimi unanisikia?
Nakusikia vyema.
Ah, good. Ni aje?
Yeah, shokari.
Fresh.
Kama kaa.
Toka mwaka jana hatujagumiana, sio?
Yeah.
Mimi hata mwaka jana sijaona naye.
Hivi mwaka jana alipokuja interview kupiga naye story?
Hivi ilikuwa ni mwaka jana?
Yeah, kwa ni mwaka jana.
Mwanzoni.
Ah, hakufanya mambo
Yeah.
Ah, mwanzoni sawa, mwanzoni sawa.
haya. Alikuwa mwaka jana kama tarehe 31 ya Januari ilikuwa hii.
Mwanzoni sawa.
Ilikuwa kitu kama Machi hivi.
Oh yeah.
Cause ilikuwa ni media tour. Kuna ngoma nilikuwa nafanyia yeye.
Yeah, LEP.
Ongeza vocal kidogo na kusikia kwa mbali.
Okay.
Eh.
Hapo safi.
Hapo unyade.
Yeah.
Okay. Nakumbuka ulikuja kuintroduce EP yako Heavenly Flows, kitu kaa hivyo.
Yeah. No, EP ilikuwa inaitwa Born September.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah, lakini kuna ngoma mbeleni nikaja nikafanya inaitwa Heaven Flows.
Ah, okay. Basi mimi nilijua ndio jina la EP.
Yeah. Nope.
Ile EP ilikuwa na mawe matano, sio?
Yeah.
Vipi kwenye mapokeo ya wananchi?
EP ilifika sehemu. Yeah, EP ilifika sehemu tukapokea watu, tukaona numbers pia. Yeah, kwa si vibaya sana japo haikufika kule ambako nilikuwa na wish, lakini kidogo nilichopata ni afadhali, ni 60% zimebakia 40 kufika 100.
Noma, EP ilikuwa na ngoma tano na ngoma ipi ambayo imeenda viral mwenyewe umeona yes, maana EP tunajua inaweza bebwa na ngoma moja sio?
Yeah, kuna ngoma inaitwa Low Key.
Oh yeah.
Yeah.
Iliondoka.
Iliondoka.
Iliondokaje?
Na mpaka sasa hivi ukicheki namba ziko nyingi, lakini pia kuna baadhi ya mashairi watu utakuta mtu ananitext kwenye message. Yeah, yaani utakuta ananitext kupitia yale mashairi ya kwenye ile ngoma.
Noma.
So ni ngoma ambayo imependwa sana na watu wengi. Yeah.
Wapi imependwa MK?
Nafikiri ni huko ma IG, yeah, kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Makambako sema huwezi kuwafanya tafiti mtaa kwa mtaa, unajua.
Oh yeah.
Yeah, lakini feedback zinazokufikia moja kwa moja ndio unajua kwamba mitaa inasemaje.
Ah, okay. Noma.
Yeah.
Tukirudi kwenye ngoma zako kwenda, toka umeanza game nimeanza kufuatilia nafikiri ni miaka 4 inaenda, sio?
Yeah.
Ngoma gani ambayo inakupa tagi kwamba yo nikifika sehemu yoyote mimi nikipiga ili dude watu wanajua huyu ni Owen Flowkiller?
Sana sana ni challenge za ngoma ambazo nilikuwa nafanya, lakini ukizungumzia ngoma ambayo kidogo watu waga wanaipa usikivu sana ni Heaven Flows.
Ah, okay.
Yeah.
Ulifanya mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana.
Yeah.
So ile 2020 21 hukupata smash hit yoyote.
No, pale kwa sababu ndo tulikuwa tunanyanyua nyanyua shingo nini, so ilikuwa ni bado, ila kwa mwaka jana ndo kikaumana.
Ah. Noma. So mwaka jana umefanya vizuri wewe unavyoona.
Yeah. Yeah, sio tu mimi ninavyoona, hata watu pia wanavyoniambia kwamba mwaka jana nimefanya vizuri. Na mwaka
And speaking about kufanya vizuri, nakumbuka kuna blogger mmoja Sky alikupost na kwenye listi kwamba
Yeah.
Yeah.
miongoni mwa vipaji ambavyo inabidi tuvizingatie ni hivi.
Ni Owen.
Sometimes yule bro amekuwa ana hiyo issue, yani kusema oya vipaji hivi mvizingatie, unakuta watu kweli tunaanza kuwacheka au jamaa tunawazingatia wanakuwa wakubwa kama kina Treyzah, kina nani, kina Scapla wale.
Yeah.
Wewe ulizingatiwa?
Yeah, nilizingatiwa lakini
Baada ya kuona ile post, ule ukubwa ambao uliutarajia ndio umekuwa huo?
no, ujawa huo, lakini ukuaji hauna limit ujue, kwa sababu si wote katika ile listi ambao tayari tumeshafika katika hizo level za watu na wasema, lakini kidogo unaona kila unapojaribu kufanya kitu kinaenda kirahisi, so unajua kwamba kumbe bado unazingatiwa.
Yeah. Oh yeah.
Yeah. Though kiupande wangu nilikuwa nimepata changamoto kidogo tu kwenye ufanyaji wa kazi, nikaumwa pia mwaka jana, unajua nusu kuchomoka, shukran.
Du, pole.
So
Mwamba eti kasema nusura achomoke. Wewe ulikuwa na uhakika gani kama unachomoka bana?
sure, kwa sababu hiyo siku niliumwa ghafla tu, yani nimetoka zangu kwenye mitikasi kama kaa, nimerudi zangu maskani night fulani kama saa 5 hivi. Nikashangaa ni vitu tayari havieleweki, mara siemi, mara sijui natoa macho, unajua. So wazee ndio hivyo kuniwaisha hospitali, nikalazwa, piga madrip mengi nini.
Uka fresh.
Namshukuru Mungu, na dua pia sasa hivi tuko fit kama hivi.
Unachili mwenyewe kwani home?
No, nipo na wazazi.
Ah, bado uko hood kabisa, sio?
Yeah.
Noma. So nikikusikiliza vizuri nagundua kwamba Owen ni kati ya washikaji ambao wana talent kubwa sana, lakini sijaona identity ya muziki wako. Yaani nataka tukufahamu kama msanii ambaye unafanya aina gani ya muziki. Ndio hip hop, lakini hip hop ya aina gani? Tunajua wewe unaitwa Owen Flowkiller. So umewekeza kwenye flow tu au nini kingine ambacho unaona kabisa hiki hapa kinaweza kika introduce kwa washikaji na vitu kama hizo?
Cha kwanza ni kufanya ngoma ambazo zinasikika sana mitaani. Yaani ukiachana na zile flow ambazo mtu anakuaminia kwamba wewe ni mnyama. Unajua ukishamwaminisha mtu wewe ni mnyama tayari anakuamini wewe ni mnyama. So unatakiwa Mimi huwaga naamini sana katika kufanya track ambazo zina mashairi rahisi kabisa. Yaani kwamba mtu kesho na kesho kutwa anaimba ngoma yako mwanzo mpaka mwisho. So ndo hicho kitu ambacho mimi huwaga na base nacho, kwamba kama nafanya track, nafanya track rahisi ya kusikika na mtu yoyote.
Noma sana.
Ndio maana tukiangalia katika challenge nyingi pia nilizofanya ni mashairi baadhi ya watu ambao wakikaa wanakuambia yeye inaimbika, na ni mashairi rahisi, sio mtu mpaka akae afikirie asugue kichwa ndo akuelewe. So mimi nimebezi sana huko, yeah.
Noma. Ni vile tu unaandika mashairi ya mtaani, yanakuhusu mwenyewe pia, sio?
Yeah, kwa sababu mziki ni maisha pia. Msanii yoyote huwaga anaimba kitu ambacho yupo nacho yeye na watu wake wa karibu na jamii nzima.
Noma sana.
Yeah.
Tukirudi kwenye mziki wako, nilikuwa napita kwenye YouTube channel yako pale, nimeona ngoma zako za mwaka 2020, 2021, 23 umezi-upload kwa Malengo Universal, kitu kaa hiyo, sio?
Distributor ambaye nilikuwa namtumia hapo awali sasa hivi yuko na zile account, lakini kwa sasa hivi hata hii ngoma ambayo nimefanya sasa hivi nimeupload kwangu.
Kwako nazungumzia hiyo mwaka jana na miaka mingine.
Yeah.
Shida ni nini? Maana yeye ndo anamiliki kila kitu pale, au mna makubaliano gani?
Kwa mwanzo unaongelea swala la YouTube, eh?
Yeah, kwa sababu nimeona ngoma zako nyingi zile ambazo ukiangalia ziko na watazamaji labda 4000, 3000, 1000 ngapi, zenye namba kubwa ziko kwa huyo mchizi Malengo Universal, kitu kaa hiyo.
Yeah. Yeah.
So iko vipi kwenye biashara yako ya muziki?
Kipindi hicho tulikuwa tunafanya kazi na tulikuwa tuna upload sehemu moja, lakini ukizungumzia issue kama za Boomplay na Audiomack zilikuwa zinauploadiwa kwa Flowkiller. So na siku hizi watu wanazingatia sana issue za audio.
Oh yeah.
Yeah, video ndio wanazingatia, lakini kwenye huko ma Audiomack na ma Boomplay sasa hivi watu ndio wako wengi sana huko.
Kama mmekwepa swali langu, mko sawa na ule mwamba?
No, sijakwepa. Yeah, tuko sawa. Mimi sina shida.
Mnafanya bado mnaendelea kufanya kazi?
Kwa sasa hivi nafanya mwenyewe. Yeah.
Sasa mtakuweje sawa kama saizi unafanya mwenyewe, eh?
Tuko sawa. Yaani tuko sawa kwa sababu hatujapishana sehemu yoyote mpaka sasa hivi yenyewe tunawasiliana bado. Ila tu ni
Ila mmeacha kufanya kazi pamoja.
hatu upload ngoma kule.
Ila kazi mnafanya pamoja.
Sasa hivi kuna distributor mwingine ambaye bado tunafanya naye. Yeah.
Yule alikuwa ni mtu tu ambaye anadili na muziki wako. So manager ni mtu tu ambaye anadili na hizo kuupload ngoma na vitu kama hizo.
Yeah, ilikuwa ni support pia kama tunafanya video pia nilikuwa na record audio pale kwa Mkwizu kwa sababu tuko sehemu moja hiyo. Yeah.
Yule mchizi ambaye ni meneja wako mwaka jana mwaka juzi, ulikuwa ukija yeye ndo anapiga simu, yani upigi wewe. Sisi tunasikia simu ya yule mchizi anatupigia, oya Owen ana jambo. Yuko wapi siku hizi?
Nani DTZ au nani?
Ni nani? Achana Eddie.
Okay.
Nani yule? Producer
Mkwizu
Mkwizu.
ndo huyo. Sasa leo mbona amekuja Eddie? Alafu nasema hako oh, na amegusa ile track ambayo umekuja kurelease leo.
Mkwizu ni producer wangu. Yeah, yani kutoka tulifanya naye before, lakini baadaye tumebadilisha sound ya ngoma. So kwa sasa hivi hajafanya yeye, ila mwanzo tulifanya naye.
Hapa kuna shida Gito.
Hapana shida.
Hapa kuna shida.
Hapana shida.
Sidhani kama mko tu. Mko sawa na mwamba?
Yeah, si tuko fiti tu kwa sababu kama tungekuwa tuna hayo makando kando ungeshasikia.
Au umeambiwa au mwenye Eddie amekuchana oya
maelekezo kwamba ili na hili usilizungumzie.
oya ila mimi siamini kama mko sawa na ule mchizi, sababu jana wakati najua nafanya interview na wewe nikaamua kwenda kwenye digital platform niangalie huyu mchizi muziki wake unaendaje.
Tuko sawa.
Nikagundua kwamba ngoma ambazo ziko kwa ule mchizi ndio zina namba kubwa.
Yeah.
Ngoma ambazo uko nazo wewe kwenye akaunti yako unakuta 300, 400, 700, 100 ngapi.
Yeah.
Nikagundua bwana kama mwamba kuna shida yoyote imeendelea. Kwa nini iko hivyo? Kwenye biashara mimi naona kama haijakaa sawa.
Before pia hizo ambazo nasema kwangu zilikuwa zina views 400 na 300, nilikuwa na upload kipindi hata hicho hicho ambacho wewe unasema tulikuwa tuna upload hizo kazi zingine.
Oh yeah.
So ilikuwa tu ni issue ambayo inaeleweka, tulikuwa tunaenda mstari mmoja hivi. Yeah, so hakukuwa na shida.
Eddie saizi ni manager Eddie.
Yeah.
Hebu Eddie njoo kwenye mic. Inawezekana Owen. Owen. Eddie vipi?
Shwari shwari bro.
Vipi? Hapo kwenye hiyo biashara ya mtandao ya Owen, naona kama ana drop hivi. Sababu miaka tu mitatu ameshabadilisha hizi mambo, nana na upload, maana na upload huyu. Ikoje?
Nahisi sijui kama amekujibu kwa ufasaha, lakini mimi naamini kama kajibu kwa ufasaha.
Oh yeah, nijibu wewe kwa ufasaha sasa.
Kajibu pia vizuri.
Ikumbatie kabisa mic. Ah, shuka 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 chini.
Okay. Sasa kwenye muziki wa Flowkiller na namna ya upandishaji kazi wake, kwa mara ya kwanza tulikuwa tunafanya kazi ya timu, kwamba sisi hapa na majamaa ambao walikuwa wanafanya kazi mara ya kwanza mwaka 2023, 22, 21, kazi zote. Sasa baada ya kuona tumefika sehemu pia Na sisi tunatakiwa kumove kwenda sehemu nyingine, kuangalia changamoto nyingine. Pia kuna mambo au kuna target sisi ambazo tumeziweka ziko nje ya uwezo wa hao jamaa, ikabidi sisi tu move kufanya kazi kuelekea mbele, lakini tuko nao sawa kabisa.
Oh yeah. Fresh, haina noma.
Asante.
Safi bana Edi. Edi kanyosha maelezo.
Yeah, lakini umeshasikia kwamba hamna makando kando.
Ba ano. Makando kando najua
Amekazia kwenye makando kando hamna kitu.
Yeah.
inaweza kawa yapo ila tu mmeambiwa tukaenda kwenye mic basi tuzonge. Fresh, nimependa.
Yeah.
Kwa hiyo washikaji mmeona hakuna chochote ambacho mnapiga hatua kwenye game yenu. So acha mfanye kimpango, sio?
Yeah, pia kuna kukua. Yeah.
Kwamba tayari mmeshatupushi vya kutosha.
Yeah, kwamba kama mnaenda as a team lakini baadaye mkaona ngoja ukijaribu kufanya hivi wewe inakuaje na mimi nikifanya hivi inakuaje. Yeah, lakini kikubwa zaidi ni kusiwe kuna mapishano yoyote. Hiyo ndio inakuwa fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Yeah.
Fine.
Yeah.
Tukimwona Owen tunaiona Makambako Cypher.
Yeah.
Unaweza ukasema chochote kuhusiana na ile crew. Hapa katikati tumeona kwanza mwanzo mlifanya mkaquit, sasa mmekuja mmefanya tena.
Yeah.
Na ukija ukicheck imepakiwa kwa mtu mzima Tigwan pale mjini YouTube.
Tig one, yeah. Yeah.
Biashara ya Makambako Cypher iko vipi? Wewe unanufaika vipi na Makambako Cypher?
Kwanza kabla yote tunapozungumzia Makambako Cypher, Owen ndo Makambako Cypher mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu mimi nimeanza kutazamwa mle kutoka tunaanza kufanya Makambako Cypher ya kwanza, watu wananyoshia sana vidole kwamba yule dogo ni kwenye Makambako Cypher ya kwanza, yeye nilifungua mimi ya kwanza.
Wewe ndio umefungua verse ya kwanza? Ah, okay.
Yeah, na ya pili nika verse ya pili. Ujue sasa hivi kwa muziki ambao tunafanya hatuko kibiashara. Cha kwanza hicho cha kutambua. Kwa sasa hivi tunajitafuta. Sio, umeelewa? Ndio maana hata tunapozungumzia hata hizo kazi ulizosema kwamba tulizokuwa tunafanya nazo mwanzo ipo vipi kibiashara. Nafikiri hata simu zilivyokuwa zinavutiwa waya ilikuwa uwekwi mtonyo mezani kwamba kuna labda 700,000 hii hapa naomba dogo afanye kitu. Si ndio ilikuwa hivyo? Yeah, so kwa sasa hivi hatuendi kwanza kibiashara, tuko tunajitafuta. So biashara tunakutana nazo mbele na tuko jirani sana.
Oh yeah.
Yeah.
Sema mimi napenda saizi umekuwa.
Makambako Cypher iko permanent au ndio ile mkishapata idea, oya wanangu tutafutane rapa fulani, mpigie fulani nini tuje tufanye, au oya piteni kwa mkuizi pale mtaikuta beat malizeni.
Yeah,
Mko permanent kabisa kwamba oya sisi idadi yetu tuko 10, ni 10 tu.
nope. Cha kwanza waga Tigwan ambaye ni project manager waga anatoa beat. Kwamba wewe mazee rapper yoyote ambaye anaweza kaona kakaa kwenye Makambako Cypher, basi kuna beat hii hapa naombeni tufanye. So tunapeana time kwamba sikiza beat, fikiria nini cha kuimba, baada ya muda fulani tukutane kwa Mkwizu tufanye.
Mnaoa kwa pamoja.
Ye, tunakuwa kwa pamoja. So baadhi ya verse ambazo zinakuwa so kali zinabaki, verse ambazo zinakuwa kali za kinyama tunaruka nazo mpaka kwenye video.
Oh yeah.
Yeah.
Huwa amweki topic fulani labda kwenye hii hapa cypher hii hapa tuondoke na topic hii, au ndo kama ulivyosema kwamba beat ile hapa nenda kaone unaweza fanya kitu gani?
Kwanza kabisa Cypher waga hatuweki topic yoyote. Mle ni kwamba imba ambacho wewe unacho. Ujue uzuri wa Cypher pia waga inampa uhuru mtu kwamba wewe tambo unavyoweza. Yeah, so waga hatujaweka mada, maybe mbele tutakuja tufanye kitu kama hicho, lakini kwa sasa hivi tuko tuna rap tu.
Noma, stories ziko mingi lakini najua kilichokuleta mjengoni leo ni kuintroduce joint yako, si ndio eh?
Yeah.
Inaitwa
Sad story.
Sad story.
au vipi?
Yeah.
Alafu mwanangu ukiimba mapenzi mimi naona bado mdogo sana.
Yeah, ni sahihi na ni mdogo kweli.
Au namwimbia Edi. Edi ndo amepata janga nini, wewe nitakuwa uingie studio.
Anakuambia hapa futa ungeweka hivi ingekuwa vizuri.
Noma.
Hapana, ujue pamoja na huu dogo sijajua, lakini mi kama nitakuwa nimetofautiana, yani ufahamu wangu kama umetofautiana na mtu ambaye ni yuko sawa na age yangu, lakini huwaga nikipoa tu mwenyewe, kuna muda huwaga na feel kwamba vipi kama ningekuwa na mahusiano, au vipi nikija kutendwa, au nimeona fulani pia anapitia mbanga na hizi na hizi na vitu kama hizo.
Kama unataka kusema uko single mwanangu.
Mimi sina dem na wala sina mahusiano na sijaigi kuwa na mahusiano, sipo kwenye mahusiano.
Sema siko kwenye mahusiano. Ah, real.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo mwanangu ili duda nimelisikiliza afu ilikuwa night.
Ukaanza kulia.
No, hata kulia nikaona mdogo wangu anapitia kipindi kigumu sana. Sababu hadi amesema kuna line moja anasema moyo si una moyo una mifupa kitu kama hiyo.
Asa moyo umekonda mbaki mifupa.
Yeah, nikasema hii ni nini?
Kijana amenishirikisha.
Hii ni kuchanganyikiwa. Akasema moyo umekonda umebakia mifupa.
Umebaki mifupa. Moyo na mifupa.
Nikasema inakuwaje?
Yeah.
Inakuwaje? Moyo ilikuwaje?
Au hapo
Hiyo line
Yani ujue kuna baadhi ya muda unaweza ukapitia situation fulani mpaka ukahisi, yani ukaanza kuimagine vitu ambavyo havipo.
ambavyo havipo. Oh yeah.
Yeah. So mtu anakaa anawaza mpaka anafika sehemu ya mbali sana. Yeah.
Noma.
Yeah.
Anyway, nakupa nafasi. Eh?
mapenzi ya kuumiza kinakuumiza nini wewe? Yaani kama ambacho kinakupa stress kabisa unatoka kwenye mood.
Dai bana, mimi nikishafikiriaga kazi yangu ya muziki, yani hapo ndo waga napagaa.
Oh yeah.
Yeah.
Tutakuja kuongea na wewe vitu kama vitatu vinne ambavyo unatamani kuvifikia kwenye game, lakini nakupa nafasi uintroduce hiyo joint kwa washikaji ambao wanakusikiliza.
Yeah.
Track ikafanya nani, inaitwaje? Tuondoke hapo.
Track inaitwa Sad Story, imefanyika na producer T3 Tornado Vibe, lakini pia vocal nilifanya kwa Tizo Touch pale Mafinga.
Au vipi?
Yeah, lakini pia mwanzo kabisa project tulianza na Mkwizu.
Dude ni kali. Kabla hujasikiliza, mimi nimesikiliza hii track siku kama mbili, nimeona kabisa kuna kitu umekifanya. Japo sijaona yule Owen ambaye unamjua. Kwa hiyo umekuja kivingine mwaka huu kwamba niachie ngoma ambazo watu wengi hawajazoea nafanya, sio?
Yeah. Yeah, yeah.
Sababu nimemsikia kama kana bino humo kwa mbali, vitu kama hivyo.
Yeah.
Umejigundua hivyo?
Kila mmoja anatoa comment kwa sababu wengi pia wamesema wanamuona Toxic, wanamuona Nkila, lakini yote hiyo wanasema hivyo kwa sababu hao ndo watu ambao huwaga wanafanya huo muziki.
Oh yeah.
Yeah, yani ukishazungumzia muziki kama huu ndio fanya, huwaga wanafanya watu wa aina fulani.
Anyway, tuliguse ile dude, tunarudi. Dude ile hapa anaitwa Owen Flowkiller, track inaitwa Sad Story. Enjoy.
Tornado Vibe.
Shida nilikuonyesha na kupenda sana ama maana sielewi haya mapicha unanichanganya, humsala upitao siachemba chao mwana mama, sasa hivi unavopiga simu sana unanichanganya. Waswahili walisema labda mapenzi ni pesa, nikakupa kadi na magari ya kuendesha. Waliposema upendo nilipenda mpaka ikantesa, sometimes nilikuwa nachekwa siku silali na kesha. Furaha unaburudika na washikaji ukiwa bar, peke yangu maskani na baridi nimekaa, meseji kwenye simu mpaka storage imejaa, picha nyingi za utupu na zingine umefuta. Nashindwa seme nini kwa sababu nimechoka. Wewe ungekuwa mimi kitambo ngeshaondoka. Mapenzi ulimi ka kimya utaniponza, chankai na mawazo kutwa najifyonza. Nishagombana na mzee kisa pesa nazokupa, nishauza magari yake nikufungulie duka. Wateja walikupa nini maana haukwaruka, pesa yangu iloshikana na roho bado nilikupa. Labda ulitaka uhai wangu binti, si ungesema nijichome kisu kuliko makona mingi hivi, mara unichanganye figisu na kutunza na kugaramia, nisikuchunge vipi? Kichwa kina simanzi, kichwa kina ganzi. Sasa hivi najiuliza nitampenda vipi huyu manzi. Nishafukuzwa maskani, nishakataa washikaji, kiasi kwamba sielewi usiku nitadoro wapi. Sitaki kusikia neno mapenzi, sitaki kusikia story ya kupenda, sitaki kuelewa nani anipenda, sitaki kuelewa yupi anayependa, sitaki kusikia maana nishaumizwa, nishapokonywa kila kitu, nishalizwa, moyo umebaki mifupa, kila kitu sina maana, kila kitu nishatupa.
89.1 Uplands FM live and direct kutoka Nazareti Njombe.
Ngoja toa taarifa kitu.
Ah, haiwezekani. Ah, sina hicho kitengo cha kutoa taarifa, sitaki.
Fresh, nimesikia sauti ya kike na sauti ya kike inacheka hapo kwenye verse ya mwisho nyuma kidogo hapo. Ni nani amefanya hizo sauti?
Yeah. Ni Unyama producer.
Ah, okay.
Yeah.
Kwamba hizo ni effect tu.
Yeah.
Hakuna mtoto alioitwa pale labda acheke.
Amna, kwa sababu kama angekuwepo angeniambia. Nafikiri tu ni hizo effect.
Kwa hiyo ni instrumental tu hivyo.
Yeah.
Jamani, jamani, jamani.
And speaking mangoma kama haya, nimefanisha na ngoma fulani hivi ya Rapture inaitwa Forte Missed Calls.
Oh yeah, oh yeah.
Afu mle ndani yuko Vanilla. Jana nikapita kwenye status zako kama sio Insta story, ana congratulate.
Yeah.
Hamna kitu chochote kinachozungumzwa kaka.
Yeah.
Afu ni mwepesi sana kufikika.
Nani Vanilla? Ame appreciate kile ambacho anafanya Owen.
Alafu humu ndani naona kabisa anaweza kaingia akafanya kitu.
Kuwafikia watu wa mjini, ujue mziki
Hata sisi tuko town, situpange baba.
yani nazungumzia sijui nisemaje, yani nizungumzie mainstream kwa
Mjini kabisa. Yeah.
Oh yeah, yeah.
sababu wengi mainstream waga tunaita mjini.
Hiyo nafikiri ina make sense.
Yeah.
Okay.
Tunapozungumzia mainstream, ili kuwa mtu wa mainstream kabisa ni vizuri kwa pale Dar es Salaam.
Yeah, kwa sababu pale ndo vitu watu wa mainstream pia hapo hapo wasanii na vitu kama hivyo. So nafikiri either kama ningekuwa town ni vitu ambavyo vingekuwa vinafanyika, lakini kwa sasa hivi yeye ngoja tumuone yeye Owen kama Owen ana nini. So tukishaona kama watu wana appreciate kama hivyo, so next time kama una mradi ambao unaona na fit, hawezi sita kufanya.
Oh yeah.
Yeah.
Noma.
Lakini DM mnachati vizuri kabisa.
Sijai chat naye.
Ndio jana.
Yeah, yani jana mwanzo nilifanya challenge ya ngoma ya Lala, yeye pamoja na B2K.
Oh yeah, niliona hiyo.
Na B2K.
Pia aka appreciate, akaposti na Insta story. Baada ya hapo nafikiri nilimshukuru DM. Baada ya kumshukuru nikamfollow. Before nilikuwa sijamfollow.
Yeah.
So jana nikashangaa ameposti Insta story,
Kwamba kuna chali hapa noma.
lakini pia kuangalia hajanifollow. So nikaona kumbe post imemfikia, ngoma imemfikia. Nikamshukuru pale naye pia akamwaga maua yake.
Kwamba ngoma ni kali.
So kinyonge.
Ngoma ni kali,
So kinyonge.
Imekushtua kidogo kwamba sasa inabidi tuondoke twende mjini. Tunaondoka tunaenda lini?
Kwa sasa hivi ngoja kwanza tujitafute huku huku. Kwa sababu
Eti wewe.
Au ili ni swali la Edit Z. Meneja, mjini vipi kaka?
EDTZ.
Watu wana appreciate DM.
Mwambie aongelee hata hiyo mic yako iko juu kidogo.
Iko juu.
Watu wanatu appreciate kwa DM.
Sasa tukisema mjini wanao appreciate ni wengi sana, mpaka tukisema tuanze kumention hapa tutawachanganya, lakini mziki bwana, sisi tunachoamini kwamba mziki mzuri kama mtu una kitu sehemu yote ambayo uko utaonekana tu. Na tunaona watu wengi tu ambao wanaanzia nje ya mji au wakiwa mikoani wanafanya mziki unaenda kuona. Sisi tunaamini kama mziki mzuri kama tunafanya hapa, mwenyewe umesikia ma production makali, ngoma kali, kijana anatisha, na soon tu video tunaachia baada kama ya wiki moja. Kwa mjini tukienda basi tunaenda kumaliza, kila kitu kipo fresh. Na zingine anasema kijana hapa kwamba kuna simu za kina nani na nani.
Noma, noma. Mimi nina vitu vyangu viwili vitatu. Nimecheki wasanii wengi wa Bongo. Ai msu Edi bana. Edi mwacha apumzike. Wewe si meneja. Wasanii wa Bongo wengi malengo yao yako kama matatu.
yeah.
Anataka vibe kwa show, hit song na nini kingine?
Na shisha.
Hit song ya radio hiyo. Yaani akienda radio na vitu kingine nini?
Yaani hizo zinapigwa sana.
Yaani ni vibe kwa, yani akienda kwa show apate zile shangwe na apate hit song ya radio. Yaani radio kwenye chat nini aondoke kabisa.
Yeah.
DJ aone ngoma zinaguswa. Yaani ndio malengo ya wasanii wa Bongo wale kwa wengi. Yaani akishapata hit song ya radio, shangwe kwenye show, anaona oya, mimi mbona noma kabisa.
Kwenye show.
Alafu na hiyo show hiyo ya kuitwa, sio ameandaa yeye.
Yaani kwako unaamini hilo kwa sababu kwa mfano ngoma kama hiyo unaweza enda perform sehemu alafu watu wametulia wanakusikilizia tu.
Hakuna atakayepiga shangwe.
Kuna wale wasanii wanakuwa na stress wakiona hali kama ile. Kwako ikoje?
Ujue ndo maana kuna umuhimu wa kufanya miziki ya aina yote. Kwamba mtu ambaye huwaga anapoa na chill na meditate anasikiza track zako fulani, lakini pia yule mtu ambaye anapenda kwenda club na kuvibe atakusikia kwenye track fulani, mtu ambaye anapenda michano ile migumu atakusikia pia kwenye track fulani. So mwisho wa siku unakuwa ni mtu ambaye kote una fit. Umeelewa? So hizo hit ambazo zenye vibe ukienda unapiga, lakini pia kuna kuaga kuna yale mashow ya hela nyingi sana. Yaani mtu anataka poa asivuje jasho kusikiza unaimba nini. Ndo matrack kama haya kina Sad Story.
Aya noma.
Umenisoma? Yeah.
Sema naona ulivyokuwa. Maana swali kama lingekuchanganya kidogo. Saizi umefika level fulani.
Utasikia hapo umesemaje? Rudia swali.
Maana nimeona kuna baadhi ya wasanii wana hizo stress.
Sure.
Akiachia ngoma akienda kwa show hajashangiliwa. Oya, Eddie anashuhudia show nyingi. Msanii akishuka pale, mzee wangu naona kabisa hataki hata kuongea na mtu. Anaona kama mashabiki hawajampokea kwa sababu hajaona noise pale, yani hajaona lolote. Leo kwaje?
Yeah.
So kama umeshafikia kwenye hiyo level ya kuamini kwamba mziki sio lazima ushangiliwe, watu wanaweza kukuzingatia unachokifanya, au ni makubwa sana kwenye game yako.
Basi ni moja ya mafanikio.
Yeah.
Mafanikio makubwa sana.
Yeah.
Haikustress kwa namna moja au nyingine kwamba sina smash hit, sina piano la kwenda, saa itakuwaje?
Uzuri bado nipo kwenye hatua za kujitafuta, ndio maana nasema ukuaji hauna limit. Na naamini sana katika kwenda taratibu kuliko ile kuchipukia tu vu leo wewe nikashakuwa huko yuko kwenye spotlight na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Lakini tunavyozidi kujitafuta taratibu, manake tunazidi kujua kwamba sisi engo ipi ni wanoma na nini tufanye ili tuwe vile ambavyo tunawishi. Yeah.
Haina noma, haina noma. Ulisema dude lako ambalo limeenda kinoma linaitwaje lile?
Heaven Froze.
Hivi tuko nalo Ghetto Box hapa.
Open floors, yeah. Ipo.
Oh yeah, mimi naona hapa roll it. Mimi naona ndo hili limeenda sana.
Usinifanyie hivyo.
Kufanya hivyo.
Pale kupo kwenye chat kabisa mimi nimepigwa sana.
Heaven Froze ipo.
Sasa step kwa haraka.
Kipindi nzima ililetwa hapa.
Sema kwa sababu wewe ni flow killer, mimi nataka nizime beat.
Yeah. Yeah.
Alafu ufanye tu unyama wako fulani wa dakika kadhaa. Hapo hapo ulipokaa nini?
Let's go.
Onesha unyama vile venye unafanyaga bila beat yoyote, kwa sababu wewe ni mtu wa flow.
Let's go.
Flow unajua hazihusiani na beat.
Yeah.
Yeah.
Mtu anaweza hiyo flow yake tu ukaenjoy nayo. Uko tayari?
Niko tayari.
Tuzime beat.
Tuzime beat.
Okay, let's get it on.
Je.
Je.
Je. Tangu nimekuwa nimejua kuwa utuzima dao utapagawa kama bado jajipata na uwezi kujipata kama bado jitafuti, twende sawa mwanangu kazabuti, tuombe sala. Amen. Mungu tubariki, bariki Tanzania, tubariki, kesho ni wapi nitamkia, walaze pema wanetu wote walotangulia, mbele yetu nyuma yao si tunafuatia, mtaji wa masikini ni nguvu kona komaa, nijaze kibaba nsile kwa macho mfena njaa, chuki binafsi na vote nshavika tayari, dhiki mafungu tapata fungu la kunifaa, sankiwaza lini nitatoka kimuziki, miaka inasonga maskani, maisha bado ni ya dhiki, nitunge tungo kari nishike mashabiki, ama ntinge kwa sangoma nipate pesa mingi mingi, mtaani bila pesa unachekwa eti superstar, hauna hata gari la kuendesha, tusipeane pressure na geto la kuegesha, kwanza mimi mwenyewe ni gari moni maisha naniendesha. Naona wapo kunichola kila chocho, biki juu ya daftari na chola kila voko, niko na pipi kona ngoa kila toto, bila mkwanja bila mpunga na ngoa bila mkoko. Kwa mabigi na poa kama mtoto, ila kwa mayang na poa ka Johnny Boko, chapa fimbo nyingi natembeza mboko, stiki nyingi sana sitembezi moko moko. So bisho kwanza na kichwa cha bari, sina kichwa cha panki, chikichwa ni cha mistari. Chogo ndefu kama denge, sina wenge, ila kwa hizi line ya lazima mkubali. Na kwa nini tusizingatie usawa? Kwa mfano Mr. Nyuki akadeti na Maua Sama, tunapo celebrate new year ni sawa, utazingua kama ukinyuka pamba za mwaka jana. Waneno wamefulia ndo maana wafui dafu, mimi ni mbuzi mkipiga gita mnistui katu. One man army, sauti ya msukule na hivi navyo rap ni kama nastua wafu. Ni usiku wa manane, mimi ndo njozi ya kutisha, stara kwenye movie na picha la kutisha, natamba pande zangu na zenu nakatiza, nishajua hamwezi kurap mnabahatisha.
Haya tumeyataka. Bro, haya tumeyataka.
Yeah.
Sema na kuona nambari 1 hapa Njombe kwenye flow kali.
Yeah.
Unajiona huko au kuna watu naona oya au mwamba simfiki kabisa?
Tunaongelea watu ambao wapo kwenye kizazi changu.
Zungumzia kizazi chako. Achana na mabrother.
Au wote bwana, game hainaga kizazi.
Kizazi zungumzia kizazi chako.
Unaweza kalisha matembo. Yaani unaweza mbona watoto wamekuja juzi na wanakalisha. Usimogope siu nani nani na nani. Wewe tuambie hapa. Unajiona nambari 1 pale kwenye game ya rap hapa Njombe, mkoa mzima, sio?
Yeah. Na hiyo nafikiri ni kwa sababu no, kwa sababu yani ujue
Alafu kinyonge kinoma yani, yeah.
Huyu anatafuta point, hakuwekee hoja.
tunapoongelea hivyo mi nipende kuongelea sana kwenye kizazi changu.
Oh yeah.
Yeah, kwenye kizazi changu manake tunaona hamna
Ina maana unazungumzia 2018 kuja hapa juu, sio?
2018 yani.
Au mbali sana?
Kuanzia 2018 mpaka leo. Ndio kizazi chako hiki.
Yeah.